Kwenda kujifunza somo fupi tu ambayo inazungumza kuhusu kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kujifunza za kuona katika somo letu la leo litakwenda kuzungumza kuhusu kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutembea kwenye kusudi la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hali ya kusimama aidha kusimamia kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kutembea kwenye kusudi la Mungu. Ni hali ya mtu ambaye anasimamia kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumai tunapoenda kuona katika kitabu aidha Agano Jipya, kipindi Yesu anaenda anawaita mitume, alienda anataja mmoja baada ya nyingine, na baada ya hapo wakaweza kukusanyika, akawa anatembea nao. Walikuwa ni umati wa watu wengi, si wote ambao walimfuata Yesu kwa ajili ya kazi, bali kuna wengine walifuata manufaa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Ndio kwa maana kuna kipindi kile ambako kulikuwa umejaa watu wengi, na ikafika jioni, Yesu akamuuliza Petro, Petro akamuuliza Yesu, watu ni wengi na njaa imetukaba tangu asubuhi, utakula nini? Kwa sababu mna nini? Tuna sijui samaki wanne na mikate sijui mingapi. Yesu akafanya muujiza, watu walipokula wakaweza kusambaratika, lakini Yesu akabaki na wale mitume 10 na ngapi?
12.
Kwa sababu ndo ambao walichagua kusimama kwenye kusudi la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa mtu ambaye anatembea kwenye kusudi la Mungu ni yule ambaye anasimamia kwenye kusudi la Mungu. Malengo yake, mtazamo wake unaelekea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndio kwa maana tunaziona faida nyingi katika kutembea kwenye kusudi la Mungu. Tumeona kina Petro alihubiri Injili hadi na sisi tukaja kulipokea. Walikwenda kufanya miujiza mingi sana ambayo ilitendeka mpaka leo imebaki kwenye historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu walisimamia kwenye kusudi la nani?
La Mungu.
Lakini kuna wale ambao walikuja kupata manufaa au kufanya chochote, waliweza kupata walichokwenda wakitafuta, basi wakaweza kufanyaje? Kuhasi aidha kutoka. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya leo tutakwenda kuona namna gani ambavyo mtu anayetembea kwenye kusudi la Mungu anavyoishi na anavyokwenda kupata manufaa katika kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome kitabu chetu kile cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza hadi wa pili. Aliyeko tayari aweze kutusomea hicho kitabu.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
28 1-2.
28:1-2. Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. 2. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wacha nisome kwenye tafsiri hapo, inasema hivi: kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye ataweka juu ya mataifa yote ya duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, mtapewa baraka zifuatazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So tunaona tunaposimama kwenye kusudi la Mungu, ndani yake mna baraka ambazo Mungu anakwenda kututunzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisoma hapo chini kwanza tatu hadi kushuka, kuna mengi sana ambayo yametajwa pale kuhusiana na mtu ambaye atasimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza tambua Unaposimamia kusudi la Mungu, Mungu atakuwa adui wa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atasimama upande wako usiku na mchana. Amena.
Amina.
Japo zuruba, mawimbi, sijui upepo ukivuma, lakini hatakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio kwa maana bado tunaendelea kuwa hai, kwa sababu tumepitia kwenye changamoto nyingi. Baadhi yetu hapa wameumwa sana hadi kuanza kulindiwa, lakini bado tuko hai. Ni kwa sababu gani? Tumesimama kwenye kusudi la Mungu. Lakini wapo wengine waliumwa tu kichwa tu, naomba mchwe na wakafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapo wengine walifanya ajali kidogo tu na wakapoteza maisha, lakini kuna baadhi yetu wamefanya maajali lakini bado wanaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni faida ya kusimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui watakuja usiku na mchana hadi wataanza kujiuliza, yule mtu ni mchawi ni nini? Tunaenda kwenye njia zote lakini hatumuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Watakutegea mitego ya kila aina, utapewa sumu kwenye vyakula, lakini havita kuletea matatizo yote yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema tutakula vya kufisha, lakini hatutokufa, kwa sababu tunasimama kwenye kusudi la nani?
Hatutakufa La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wapendwa, tuweze kutambua tunaposimama kwenye kusudi la Mungu, ndani yake mna baraka nyingi sana, na utakwenda kuziona japo hujaziona nyingi, lakini endelea kusimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tambua kitu unachomwomba Mungu lazima ataweza kukutimizia kwa wakati, japo sio sasa hivi. Tulianza kuomba maombi ya kupata jengo lini? Si ni mwaka na nusu umepita hivi. Lakini Mungu amefanyaje?
Amejibu.
Amejibu tena kiutofauti sana. Amena.
Amina.
Tunakuja kusali humu, hatulipii chochote, yani wana wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mambo yote yanaenda yani kirahisi rahisi, tofauti na ambavyo tulikuwa tunafikiria. Mawazo yetu sisi tulikuwa tunatafuta jengo la kuweza kufanyaje?
Kulipia.
Kulipia. Lakini Mungu anajua wanangu, japo anatafuta jengo la kulipia, lakini uwezo wao ni mdogo. Ngoja nafanyie njia. Bwana Yesu asifiwe.
Na pia ni wanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia.
Yes.
Amena.
Amen.
Mungu anapindua mambo yale unayoyaona magumu kwako, anafanya kuwa mepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda unapata matatizo, changamoto zinakukumba, unafika hatua hadi mawazo yanagonga mwamba, nitafanya nini? Pale pale Mungu anakuja kukufanyia jambo, anakuja ubaki tu na dua, unashangaa. Ndio haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama Esther ameshuhudia hapo baada ya kupata jengo, akasema sisi kupata nani nyumba lazima kwanza tupate jengo, baada ya jengo ndipo tutapata nini nyumba. Ndio sisi tumepata nyumba ambayo ni nzuri na baraza kubwa, hata mgeni akija anasema yes, hii ni nini?
Ni nyumba.
Ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna faida zake kwenye kusimama katika kusudi la Mungu. Tunaposoma ile tatu inasema kwamba miji yenu itabarikiwa na mashambani mwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtabarikiwa mpate wazawa wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposimama kwenye kusudi la Mungu, Mungu atatubariki tuingiapo na tutokapo. Atabariki uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaishia kuzaa mtoto huyu mmoja na kizazi kinafanyaje? Kinafunga. Lakini nikiangalia kwenye familia zetu hapa, wengine tumezaliwa 10 na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni kusudi la Mungu. Unaposema kusudi la Mungu atakubariki. Amena.
Amina.
Twende tusome kitabu kile cha Kutoka 23, 24, 26. Kutoka 23, 24, 26.
23, 24 hadi 26.
Inasema hivi: kwa kuwa malaika wa Mungu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. 24. Usiusujudie miungu yao wala kuitumikia wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26 ndo mwisho. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tunaposikiliza andiko hilo kwa makini, tunakwenda kuona mengi sana ambayo Mungu anatuahidia pale tunapotembea kwenye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imagine hichi kitu, asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi muda mrefu ni watu ambao wanamtumikia Mungu. Kwa nini? Unapoangalia tu watu ambao wamefika kwenye ukongwe kabisa, asilimia kubwa ni watumishi wa Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu walitembea kwenye kusudi la nani?
La Mungu.
Tunapoangalia hata kwenye Biblia, asilimia kubwa watu ambao wameishi miaka mingi ni wale ambao walikuwa wametembea kwenye kusudi la Mungu, ambao hawakuwahi kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunaposimama na kutembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu atatubariki. Hata magonjwa yakija kwetu, Mungu atafungua mlango wa kufanyeje? Ya kuyaondoa. Tutaumwa, lakini magonjwa hayatotuzuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo zipo faida za kusimama na kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, mchana wa leo somo fupi hiyo ambayo tulitaka kuiona katika kutembea kwenye kusudi la Mungu, na Mungu aweze kutuwezesha tuweze kuwa na nguvu za kusimama katika kusudi lake ili tuweze kufikia lile ahadi ambayo Mungu alikwenda kutuahidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tunapotembea kwenye kusudi la Mungu tumeahidiwa tutaweza kuishi katika siku nyingi, na hata tukifa tutakwenda kurithi uzima wa milele katika mji ambao tunaandaliwa na Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutakapoishi na kutembea kwenye kusudi la Mungu, tutakwenda kuishi kwa furaha. Lakini yule atakayeasi katika kusudi la Mungu ndio wale ambao watakwenda kurithi uzima wa milele katika mateso. Lakini sisi ambao tutaishi katika kusudi la Mungu tutakwenda kuishi katika ule uzima wa milele wa furaha na amani, na Bwana aweze kuwabariki.
Amina. Amina.
Amen. Amen. Barikiwe kaka.
MARANATHA Kiswahili, Milwaukee, Wisconsin.